Bana, kuna moja ya andiko ambalo ameliandika Kigogo katika ukurasa wake mtandao wa Instagram. Pengine andiko hili linawezekana likawa na hoja, lakini pia linawezekana lisiwe na hoja, lakini wewe cha kufanya ni kulisikiliza, alafu wewe utaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment kwamba andiko hili lina hoja ama halina hoja. Bila kupoteza muda, Kigogo katika ukurasa wake mtandao wa Instagram anajiita Kigogo 2014 kaandika hivi: so marekebisho ya katiba ya chama yamewezekana tena fasta kwa mtandao, ila marekebisho ya katiba ya nchi au hata basi ya tume huru ya uchaguzi tu ndiyo hayawezekani. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Kigogo 2014 kwamba kama marekebisho ya baadhi ya vipengele katika katiba ya CCM yamefanyika tena online, watu wakaweza kufanya mabadiliko hayo kwa mwitikio mkubwa kweli kweli. CCM walitikisa sana nchini Tanzania katika siku yao ya kufanya mabadiliko ya kikatiba baadhi. Hakika watu wengi, wanachama wengi walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu kabisa swala zima la mabadiliko hayo. Lakini pia hata nje mipaka Tanzania walikuwa watu wakifahamu kwamba CCM wana jambo lao. Sasa huyu Kigogo anauliza kwamba tumeweza kufanya mabadiliko katika CCM baadhi ya maeneo katika katiba. Je, vipi kuhusiana na katiba ya nchi yenyewe ipoje? Basi akasema hakuna masuala ya katiba ya nchi, hata tume huru ya uchaguzi mabadiliko hakuna. Ndio anauliza hapa. Sasa ndio maana pale mwanzoni nikakwambia kwamba pengine akawa na hoja ama akawa hana hoja kutokana na kile ambacho amekiandika. Mtazamaji wa Bongo Supa Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram amekiandika? Je, unamuona ana hoja ama hana hoja? Maoni yako ni muhimu sana. Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ukiwa bado hujabonyeza. Lakini kama umebonyeza, like na comment.